JP na huku viongozi wa dini tunaomba tusimame. Tuanze tu, tuje hapa. Tuje hapa, tunanawa, tunakwenda hivi. Mwenyekiti wa umoja wa vijana karibu, Mheshimiwa mwenyekiti, katibu kata, jumbe wa halmashauri kuu. Sogee, tufate itifaki, viongozi wa dini tufate. Baada ya hapa tunaanza na viongozi wa dini. Sisi vijana tunaomba tuwe, sisi iftari yetu ipo, tuhakikisheni kwanza watu tulioalika wawe wa kwanza kupata iftari. Iftari zetu viongozi zipo zimetengwa, sisi tuongoze kuhakikisha wanapata iftari viongozi wa dini. Sheikh Mgwami, twendeni.
Mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM wa Pugu. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah.
Allahumma amin.
Kubwa sana unafanya.
Insha Allah.
Mwenyezi Mungu akustiri.
Allahumma amin.
Naam, hii ni Sanga Media TZ na kama tulivyosema awali, sasa muda huu ulioadiwa ni muda wa iftari. Naam, kama unavyoona watu wamekuja kujipatia futari hapa. Limeanza jopo la viongozi. Namuona dada mamu naye yupo hapa. Mamu mwenyewe namuona naye. Kamera za Sanga Media zimemnasa. Muda wa iftari. Iftari mashallah kabisa. Naam, kuna wengi sana. Hili ni jopo la mashehe na viongozi.
Naomba tukimaliza wakubwa basi tunawainua watoto wa madrasa, tunafuata na viongozi, kisha tunarudi kina mama.
Wakipanga foleni kwenda kupata iftari kidogo. Maalim Zingizi naye yupo katika jopo la iftari. Mashallah, mashallah. Yuko na teacher hapa mwenyewe.
Ninaamini iftari ni nyingi, wote tuliowasili hapa iftari tutapata.
Wote wamepanga katika jopo la iftari. Mambo mema kabisa, mambo mazuri kabisa kabisa. Basi na mimi mwandishi wako wa Sanga Media, na mimi nipo katika safari hii ya kwenda kupata iftari kidogo. Mashallah. Vitu adimu hivi.
Tusichelewe sana hapa, hapa tunaweka sana mama, hapa watu wanachelewa sana.
Naam.
Tusichelewe sana, watu wamefunga.
Mambo mazuri, mambo makuu. Mungu yu mwema. Naam, Ramadhani Karim.
Du.
Siku imependeza, siku imefana kama mnavyoona. Watu wanakula futari kwa pamoja, wanafurahi.
Waandazi chapchapu, watu wamefunga, tumie chapchapu kidogo, tuondoe foleni. Watu wamefunga, wanataka wafuturu.
Ni vitu vinavyotakiwa kabisa. Vitu vizuri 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 sana. Mwenyezi Mungu amjalie heri mwenyekiti wa kwa Mustafa, maisha marefu, azidi kuongoza, na jambo lililotokea alolifanya msimu huu basi iwe misimu yote kabisa.
Haya, inukeni wanafunzi, pateni mstari wote, pangeni mstari taratibu, siumizane, taratibu
Ni jambo la heri, ni jambo la heri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya anasema kwamba ukifutulisha basi wewe unapata pia thawabu kubwa.
taratibu. Tuje spidi kidogo kwenye foleni hapo, tusiweke foleni, tusiweke foleni. Tukishachukua tuwai kwenda, watu wamefunga,
Naam, shehe wangu.
Yule mwenye kutoa futari kwa yule aliyefunga anapata thawabu za yule aliyefunga.
wanahitaji wafuturu.
Yaani manake mzigo una balance.
Na Mwenyezi Mungu anagawa, ila yule aliyofunga anapata na yule aliyefuturisha pia anapata zaidi. Umeona, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad katika hadithi yake, faida mbili tu, au nitasema moja huku tukiendelea kupata futari.
Naam.
Anasema hivi, pia Mtume amesema fadhila za kufuturisha ni kubwa, na mfungaji pia pale anapo, faida ya kwanza ni mfungaji pale anapopata riziki anafurahi sana, na Mwenyezi
Mwacha aanze mwandishi huyo.
Anafurahi sana.
Mungu anafurahi.
Asante sana. Huyo ni Shekiba, haishui maneno, haishui mbwembwe.
Tusiweke foleni tuwai, tusiweke foleni tuwai, tusiweke foleni tuwai, tuwai, tusiweke foleni.
Naye akidondoshea vichache kabla ya kwenda kupata iftari. Naam, naam.
Hapa kidogo, pisha imamu apite, acheni njia hivi watu wapite.
Vitu vizuri kabisa. Mpangilio umekaa safi, mpangilio umenyooka, vitu vinaenda sawa kabisa. Hakuna lolote lililokwenda tofauti. Kiba nawe kidogo kwa kuchombezea chombezea, elezea nawe.
Kwa kweli hapa naona Allah mjalie kijana wetu na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutujalia na sisi uhai wa kuwepo.
Waandazi tuchangamke, tuchangamke, tuna
Mashallah,
Kwa
watu kidogo
mashallah,
kweli jambo ni kubwa.
wengi, watu tunao wengi
mashallah.
Labda na shehe wetu tupe mawili matatu hapa, tunaweza tukapata shehe.
sana. Kwa hiyo twende kwa spidi kidogo, twende kwa spidi tuwai.
Hii shehe wangu unasiki katika Sanga Media TZ. Je, shehe wangu, hii kitaalamu inaitwaje katika dini?
Upo live?
Twende kwa spidi tuwai.
Hili ni jambo kwanza, jambo la kheri la kujenga mahusiano.
Naam.
Tunasema hii ni iftari ambayo ya kujenga kama tunasema mahusiano, na ni jambo la kheri katika
Naam. Naam, karibu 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 shehe, vipi?
Nasra.
Uislamu kujenga jamaa namna hii, kulisha watu kwa pamoja
Nasra upo wapi?
Na
katika iftari ni jambo, ni ibada kubwa inshallah.
Nasra.
basi huyo shehe naye akidokezea mawili matatu.
Katibu moja na Imamu Tanzania.
Jitambulishe kabisa, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Twalib Ahmad Martin, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania.
Inshallah, inshallah.
Pia tunaye hapo, sahau, tunaye imamu wetu msaidizi wa
Naam, imamu msaidizi, huku unaenda kukaribia kuipata iftari, na wewe ongea mawili matatu kupitia
tupe mawili matatu hapo.
Spidi, spidi waandazi, spidi kidogo, spidi
kamera ya Sanga Media TZ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kidogo, spidi, spidi kidogo.
Nadhani ni jambo zuri lililoandaliwa na mwenyekiti wa
Hapo mnapochukua tende na uji msichelewe, mnaweka sana foleni, mnakawia sana, watu hawajafuturu.
mtaa kwa Mustafa akishirikiana na wenzake kwa ajili ya kuwafutulisha Waislamu katika eneo hili pamoja na viongozi wa wilaya mbalimbali.
Spidi. Bwana unanichukua lakini.
Kwa hiyo inshallah tuendelee kumwombea dua Mwenyezi Mungu amfungulie katika yake ambayo yeye ameyatilia nia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, tunawainua waliokaa kwenye viti, tunaomba twendeni.
Naam, bado tuko katika utaratibu wa kupata iftari na mambo yanaenda kama unavyoona, mambo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Waliokaa kwenye viti tunaombeni twendeni kidogo hapa. Tukitoka hapa tunainua kina mama. Waliokaa kwenye viti tunaomba tusogee.
Hakuna vurugu, hakuna kelele, hakuna kama vijana wanavyosema mbambamba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na tunaendelea salama. Niendelee na ndugu yangu hapa naye atoe mawili matatu.
Waandazi na waomba spidi iongezeke, spidi. Hapo kwenye uji ndio kunaweka foleni sana.
Naam, bado tupo katika foleni ya iftari. Bado tupo katika foleni ya iftari.
Kwenye uji ndio tunaweka sana foleni, tujitahidi twende spidi.
Tunaikaribia karibia waungwana. Tunaikaribia karibia. Na hii ni Sanga Media TZ, inakupa kilichokuwa bora kabisa.
Chukulie uji.
Inakupa kilichokuwa bora kabisa.
Nimefunga, nichukulie uji.
Tupo katika foleni ya kwenda kupata iftari. Tukafuturu pamoja, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni kushirikiana ni jambo jema kabisa kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuwai kidogo spidi. Waandazi tuwai kidogo spidi.
Dogo tu. Naam. Shika.
Nyumba wameuona, waambie wasijaze sana. Vyakula bado
Naam. Mashallah.
Niwaombe tuwe na subira, watu wote tuliowasili hapa tutafuturu wote.
Sanga Media. Hii wakati inatengenezwa tulikuwepo wote. Wakati inatengenezwa tulikuwepo wote.
Hakuna mtu ambaye atakayekosa kufuturu. Watu wote tuliofika kwenye viwanja hivi kwa uwezo wa Allah wote tutafuturu.
Nikasema ningeikosa hii ningejutia. Mashallah, naam ya habibi. Ningeikosa basi ningejutia.
Waandazi kidogo spidi, waandazi kidogo spidi.
Maana nimefanya kipindi mchana wakati naandaliwa nikasema nikiikosa iftari basi kidogo nitakuwa nimeikosea nafsi yangu. Hatimaye na mimi nimeifikia sasa. Alhamdulillah, mashallah.
Tulu.
Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kweli. Oh. Maana nilikuwa nyumbani kwa naifikiria hii. Jamani kweli niione kwa macho kule wakati inatengenezwa.
Mama yangu wewe, utanisamehe jamani.
Kumbe na vitumbua.
Kweli kweli nakiri tena kwenye maiki kabisa.
Mashallah. Alhamdulillah.
Tunakiri jamani, tumefanya makosa kuto kuwatambua wajumbe wa baraza la UVCCM wanaounda kata hii.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamani Mungu akupeni heri. Mashallah.
Wamelalamika, nakiri kweli nimewakosea, mnisamehe.
Naam, naam.
Tunaomba tutambue uwepo wa wajumbe wa baraza la UVCCM kata hii ya Pugu, wamekuja kuwashika mkono vijana wenzao walioshirikiana na mwenyekiti wa mtaa.
Na vipande vya tikiti ya Rabi. Ya Rabi.
Mnisamehe, mmenisamehe. Niliwasahau, nisameheni sana.
Naam, naam.
Katibu, umenisamehe? Nimesahau, nimegafika.
Shehe wangu nitilie kipande cha tikiti na mimi. Kana vitende kidogo. Naam, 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 naam.
Malalamiko mengi, tunaomba tutambue uwepo wa wenyeviti wangu wa mashina wote. Sinaona ndo nainua hapa sasa hivi, ngoja sogee. Faster, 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 faster. Wa salama. Sasa mnajua shida imekuja nini?
Hapa imekuja wanaume wanafunga bila nani. Nenda kakae. Tunaombeni spidi kidogo, spidi, spidi, spidi kidogo.
Unajua hii kazi yake uloiacha pale.
Eh?
Imeungua.
Mzee Mchungaila? Wapi tena? Chomekeni aende.
Wanawake watafeli. Kumbuka kuna wengine hivyo kwamba kumaanisha kwamba kuna wengine wanaingilia pale wanakuja kuwepo hapa.
Futari si nyingi.
Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Sasa jamani, hawa kina baba hawa kidogo wanachanganya. Unajua kina mama muda mrefu wapo.
Wengine wanatoka kule wanakuja huku.
Hawa jamaa wakifika wanaunga foleni, kina mama wangu wanakuwa wamekaa. Sasa hii inakuwa sio ustaarabu. Hapa nitawainua kina mama. Nitawainua kina mama mpaka kifika kati hapa kina mama nitawainua. Sababu huku wanachokifanya jamaa wanakuja tu, wanakuja tu.
Kiba. Toka viatu umepata kama hivi.
Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke foleni. Waandazi tuchangamke spidi. Watoeni watoto haraka haraka, chap chapu.
Punguze na wanawake pia waanze.
Haya, punguza. Wachomekee hapa. Waingizie hapa, waingizie hapa.
Wanawake jamani, naomba tusimame. Wanawake wa huku, subirini kwanza, taratibu. Tunaomba tusimame wa hivi wa meza, njoni tuingie kwa hapa. Taratibu. Nyie mliokaa sijawanyanyua, samahani. Njoni kwa hapa. Na maana mama mwisho wa siku mamangu nisamee kwanza. Naam. Na nakuja.